Tukirejea humu nchini, visa 7 vya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa katika gereza kuu la Thika. Wagonjwa wanne inasemekana hawako katika hali mbaya, huku watatu wakitengwa kwenye wadi maalum. Kisa cha kwanza cha kipindupindu kiliripotiwa katika gereza hilo tarehe 9 mwezi huu, ambapo mgonjwa huyo alipelekwa katika hospitali ya Thika Level 5. Katibu wa huduma za urekebishaji tabia Mary Muthoni, hata hivyo, amesema hakuna haja ya kuhofu kwani ugonjwa huo umedhibitiwa, huku serikali ikiimarisha kanuni za kinga katika magereza yote.
Kulingana na Wizara ya Afya, kisa cha kwanza cha ugonjwa wa kipindupindu kiliripotiwa tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka uliopita katika karamu moja ya harusi katika kaunti ya Kiambu, na baadaye ugonjwa huo ukasambaa katika kaunti za Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru na Uasin Gishu. Hata hivyo, mwaka huu ugonjwa huo umeripotiwa kuzuka katika magereza ya humu nchini.
I want to tell the nation that it is contained, that we are okay. And this basically, it came about when you see, we go to the court and sometimes we are brought new faces and you do not know where people are coming from. So the new entrants who were brought on that day, 4 of them, they had the cholera.
Hii ni katika wadi ya gereza kuu la Thika ambako kuna kila ishara za uwezo wa gereza hilo wa kukabiliana na ugonjwa huo. Kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kiliripotiwa katika gereza hilo tarehe 9 mwezi huu ambapo mgonjwa huyo alipelekwa kwa matibabu katika hospitali ya Thika Level 5. Ripoti nyingine iliyotolewa tarehe 12 ilithibitisha haja ya kuchukua hatua za kinga kupitia kwa ushirikiano wa huduma za afya za kaunti ndogo ya Thika.
Safe for preventive measures that we have already put in place. We've already done that. A lot of places for wash places that we have put in our institution right now, and we are going to continue to.
Katika gereza hilo, maeneo yanayotumiwa na wengi yanasafishwa huku wafungwa walioathiriwa wakitengwa walikoingilia. Kaunti nyingi hazijaripoti visa vingi kufuatia kuchukuliwa kwa hatua za kuzuia maambukizi.
We are also looking forward to into having our own boreholes in this prison so that we do not have this come again, or we don't have to go back into the issues of cholera any other time in the future.
Serikali inachukua hatua zaidi za kukabiliana na ugonjwa huo magerezani kote nchini ili kuhakikisha usalama wa wafungwa na wafanyakazi wa magereza.